Tukiendelea sasa katika sekta ya elimu ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasuta maafisa wa serikali waliozembea katika utekelezaji wa mpango wa serikali wa kutoa vipakatalishi kwa wanafunzi ambao ungekuwa wa manufaa wakati huu wa janga la korona. Magoha ambaye alikuwa akihudhuria warsha ya siku 2 ya wadau kuhusu marekebisho ya vyuo vikuu alitoa wito kwa taasisi za elimu ya juu kuwekeza kwenye elimu ya mitandaoni na kushughulikia changamoto za ufadhili. Wadau wa elimu ya juu walikutana kwa warsha ya siku 2 inayonuiwa kupiga msasa utendakazi katika vyuo vikuu ambao umeathirika kutokana na janga la korona. Ni wakati wa mkutano huo ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha aliwasuta maafisa wa serikali aliodai walizembea katika utekelezaji wa mpango wa serikali wa kutoa vipakatalishi kwa watoto wa shule ambao ungekuwa wa manufaa kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo yao wakati huu wa janga la korona.
Going forward, the president had a very good strategic thought, even for the earlier schools when he brought the laptop project. But as usual, the implementers were not as good as we expected. Otherwise, this would have found us ready, and it would not have been a big issue even for the other schools.
Wakati huo huo, alivitaka vyuo vikuu kuwekeza kwenye elimu kupitia mtandao ili kuwezesha shughuli za masomo kuendelea.
The good news is that most of them are having excellent online courses. I was saying that I have a relative who is doing LLM exams online as we talk now. So the universities are working. With regards to face-to-face, I think the greatest challenge is going to be in the boarding halls, where they have to rethink and re-engineer how they are going to do it. It may not be so difficult because they may decide to allow a certain cohort of students to come and another cohort to stay at home.
Magoha pia alikosoa kile alichotaja kuwa mfumo thabiti wa ufadhili wa vyuo vikuu na akawataka wadau kuratibu mfumo wa kudumu wa ufadhili na sio tu kutegemea serikali.
It's also correct that the funding formula is fatally wrong. It's fatally flawed. The funding formula as currently being implemented is totally against the established universities. And so it has to be relooked at again.
Aidha, alipendekeza vyuo kujisimamia zaidi huku akipongeza juhudi za asilimia 70 ya vyuo vikuu kwa kutimiza masharti yaliyowekwa ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.